Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara alhadirin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahu babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maashara alhadirin, leo ni furaha kubwa kwetu sisi kuhudhuria kikao cha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa hizi utukufu wake ni kuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu amswalia Mtume. Mwenyezi Mungu hafanyi ibada nyingine. Mwenyezi Mungu hasemi mimi naswali. Mwenyezi Mungu hafungi. Mwenyezi Mungu hasemi nenda Maka. Mwenyezi Mungu hutuambia nendeni kahiji. Mwenyezi Mungu kwa hutuambia fungeni. Mwenyezi Mungu hutuambia swalini. Lakini ilipokuwa ni masala ya kumswalia Mtume, alisema inna Allaha, yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake wote, yusalluna ala nabii, humswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Ni ibada pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitilia mkazo, kisha akasema yeye yuwamswalia. Nabii Allah Adam, ambaye mtu wa kwanza kuumbwa, baba yetu Adam, alipoumbwa Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, msujudieni Adam mara moja tu. Yeye hakumsujudia, aliwaambia malaika wamsujudie Adam, lakini wale malaika walimsujudia mara hiyo moja tu. Lakini mtume yeye huswaliwa na Mwenyezi Mungu na mitume yake na malaika wote saa yote, kama katika masaa 24. Kisha akamwambia warafa'na laka dhikrak, mimi nitauinua utayo wako kila mahali watu watakutaja. Leo ulimwengu mzima kukiadhiniwa adhani ya dhuhuri, sasa hivi itaadhiniwa, tutasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine waadhini alfajiri leo hivi sasa wasema nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine waadhini isha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine magharibi, kuna wengine ni alasiri. Masaa 24 atajwa Mtume, ndio warafana laka dhikrak. Pia hapa mumeelezwa kwamba inna atainaka alkauthar imekuja kwa wingi, yatoka kwenye neno kathir, kila kitu chake ni kingi. Watu wote ulimwenguni, alimkosa mtoto wake Ibrahim, Mtume aliondwa kwa kila namna, watoto wake watano wote wakenda. Ibrahim alipokufa, Mtume akamshika Ibrahim akasema, innal aina latadma, jito lazima litoke na tosi, walqalba la yahzan, Na moyo usikitike. Wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na kuondoka kwako Ibrahim lazima mimi nihuzunike. Makureishi wakasema inna shani'aka wal abtar, kwamba ashamalizika mtume, hana atozaa tena. Mwenyezi Mungu akamwambia inna atainaka alkauthar, tutakupa kwa wingi kila kitu kingi. Leo mpaka hapa Mshomoroni sote tuko ni wafuasi wa mtume, ulimwengu mzima ni mfuasi wa mtume. Wale wale waliosema inna shani'aka huwal abtar, mtoto wa Abu Jahal Ikrima bin Abi Jahal akawa yeye ndiye bodigadi wa mtume. Makka mzima ikawa ni mtume, Madina mzima ikawa ni mtume, ulimwengu mzima ukawa ni mtume. Alipozaliwa mtofauti na kiumbe chochote. Alipozaliwa mtume, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muhtatami. Alipozaliwa, yalipodhihiri yale mazazi yake, basi ulimwengu mzima ulipata habari. Fursi wakati zile ilikuwa ndio dola kubwa kama Mwamerika sasa. Masanamu yalianguka, moto ulizimika, bahari ikakauka maji. Wakasema wakubwa wale wa Kifursi walipokwenda kuuliza kwa waganga wao, wakaambiwa, bwana, ulimwengu ushakwisha sasa, maadamu amedhihiri mfalume, yeye ndiye mfalume. Yaumun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albusi walniqami, walipewa indhari, sasa vinganga baja, mwenyewe mwenye ardhi amekuja, amezaliwa, ulimwengu mzima ukawa chini yake. Ni kwa sababu ya nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mahali ikaenea ile nuru. Kukatoka Waislamu wakubwa wakubwa katika sehemu zile. Mkimsikia huyo Imamu Bukhari alitoka huko, Imam Muslim alitoka huko, Ibn Majah alitoka huko, At-Tirmidhi alitoka huko. Yote ni kwa sababu nuru ya Mtume. Na hapa sura mnapoonapo, mkija wakubwa, mutaona mahali patakuwa vipi, kwa sababu mmemtia Mtume ndani ya mtaa wenu. Mkisikia hiyo kwa Habib Saleh, waulizeni hawa walokuja wakasoma wakaona zile siri. Mahali hapa alikuwa ni pakubwa sana walipoanza kusoma maulidi. Tena hawakusoma maulidi kwenye vikuta namna hii na mafeni, nyumba ya udongo, hakuna bisati, hakuna chochote, lakini ikainuka kwa sababu ya nuru ya Mtume. Nuru ya Mtume hugundua kila kitu. Twashukuru leo, twawashukuru walimu kuweza kuwatia mahaba ya Mtume watoto wao. Hii ni kazi kubwa sana. Hakuna kitu kikubwa kama kutia watu mahaba ya Mtume, kwa sababu kutia watu mahaba ya Mtume ni lazima, ni faradhi. Haiwezekani Muislamu asiwe Mtume awe hana mahaba ya Mtume. Hakuna cha Uislamu. Kitu cha kwanza ukitoka ulimwenguni wewe utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka. Ukiingia kaburini pia utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka. Ukifufuliwa wewe, watu wote watakwenda kwa mitume yote watake msamaha. Mitume yote watatuambia mimi nishamaliza kazi yangu, Mimi nishaomba mpaka nimemaliza. Mtume atatokea atasema, ana laha, ana laha, hiyo ni kazi yangu. Atakwenda Mtume ende akasujudu mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu, watu wote walia, watu wana tabu, yeye amesujudu. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume, irfa rasaka wasal tushaffa, inua uso wako. Akiinua uso wake, Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, hamwambii mtoto wangu Fatima, hamwambii mjukuu wangu Hussein, hamwambii mjukuu wangu Hasan, atasema ummati, ummati, ummati wangu, ummati wangu, atutetea sisi. Kisha watu wote wataambiwa nendeni peponi kwa sababu ya shafaa ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atupenda, laqad jaakum rasulun min anfusikum, amewailia nyinyi mtume kwenye kama nyinyi, si malaika. Azizun alayhi ma anittum, yeye asikitika sana, awaonea huruma sana. Mtume akituona tuko kwenye tabu atuombea Mwenyezi Mungu, asema hayati khairan lakum wa mamati khairan lakum, uhai wangu kwenu ni kheri na kufa kwangu ni kheri. Mkifanya kitu mimi naletewa, naoneshwa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mkiwaona ummati zangu wameongoka. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama kushikamana na mtume na swala ya mtume. Mwenyezi Mungu asema kul in kana abaukum, katika surati Tauba, ikiwa baba zenu mwawapenda sana baba zenu, lakini mkapenda baba zenu zaidi ya mtume, utakula kikoto cha mtume cha Mwenyezi Mungu. Kul in kana abaukum wa abnaukum, na watoto wenu, mkiwa mtawapenda watoto zaidi ya mtume, basi Mwenyezi Mungu atatuadhibu. Wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na biashara ambazo kwamba munazo, mkawa mtazipenda kushinda mtume, mutakula kibati, mutakula kikoto. Wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, na majumba yenu mazuri ambayo mwayapenda, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, yakawa ni bora kumshinda Mungu na mtume. Fatarabasu, ngojeni hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ikiwa ni mtu akwambia aingia ndani, akwambia ningojee utanitambua, akiingia ndani kwenda kutukua bakora, utamwangalia yule mtu mwenyewe, hutokaa, utamkimbia. Je, Mwenyezi Mungu utamkimbia vipi? Fatarabasu, lazima tumweke mtume mbele.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Nimefurahi leo kuona watoto namna gani wamejitolea, na hawa ndio watoto walompokea Mtume, wakamwambia Mtume, tala albadru alaina min taniyati alwida wajaba shukru alaina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana watoto. Safari moja Mtume yuko kwenye mimbar, yuwatoa khutuba kwenye mimbar, aingia Hasan na Hussein, aliteremka kwenye mimbar akaenda akamshika Hasan na Hussein kuonesha ile mapenzi aliyokuwa nayo. Walikimpanda juu na huku yuwasali na huku afurahi. Ndivyo Mtume alivyokuwa akipenda watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuja kuambiwa huyu mtoto yuwasali hapa. Kuna mmoja katika watoto wa Kiansar yuwasali, lakini yule mtoto ana tabia mbaya, huenda akiiba kutoka msikitini. Mtume akaambiwa huyu mtoto bwana ana na tabia mbaya, ni mwivi, Mtume akateka akasema, mwateni, swala yake itamziwilia. Muhimu ni swala, swala yake itamziwilia huko kuiba. Yule ni mtoto wa Kiansari. Wale maansari ni wale watu waliomkurubisha Mtume, watu waliotoa majumba yao wakapokea muhajirina. Mtume amewaombea Mungu akisema, Allahumma irhamil ansar, warehemu maansar, wa abanau lansar, na watoto wa kiansar, wa abanau abnau lansar, na watoto wa watoto wa kiansar. Ile dua haikuanguka. Ukimsifu Mtume, ukimpenda Mtume huanguki. Safari moja ami yake Abbas, Abbasi huyu ni ami yake Mtume, wametoka Tabuk. Tabuk karibu kilomita 2000 kutoka Madina, karibu na Urdun huko. Wamekuja na jeshi kubwa sana, watu 3000 wako pale. Mara Abbasi amwambia, ya Rasulullah, amesimamisha jeshi, mimi nataka kukusifu, mimi nataka kukusifu. Mtume akumwambia mimi sisifiwi. Mtume akumwambia usinisifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe saa zote amsifu, Qurani nzima amsifu Mtume.
اللهم صل وسلم.
Basi Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia la yafdhudullahu faka, kanwa lako halitoanguka. Akaliombea lile kanwa la kumsifu Mtume kabla hajasifu, halijamsifu. Basi yule Abbasi aliishi miaka 120, hata jino moja halikutoka ile dua ya Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Alimwambia nini? Wa anta lamma ulita ashraqatil ardhu, na wewe ulipozaliwa ardhi iliingia nuru. Wa nahnu fi dhalika dhiya, na sisi tuko kwenye nuru hiyo. Wa subula rashadi naktarifu, na sisi twafuata ndia mzuri yako wewe.
اللهم صل وسلم عليه.
Akaendelea kasida ndefu kumsifu Mtume.
اللهم
Hasan bin Thabit alikimsifu Mtume ndani ya msikiti, akamwambia wa ahsanu minka lam tara qattu aini, uzuri wako ujito langu halijaona. Wa ajmalu minka lam talidi nisau, na uzuri wako hajazaa mwanamke mtu mzuri kama wewe.
سلم عليه.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, wewe umezaliwa huna aibu yoyote. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, wewe kama kwamba umeumbwa vile utakavyo wewe. Mwenyezi Mungu amemsifu kwa kila namna, amesifu risala yake, amwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asemalo Mtume amesema Mungu. Amesifu kifua chake, ma kadhaba alfuadu ma raa,
اللهم صل وسلم عليه وبارك.
amekitakasa maoni yake. Afatumarunahu ala ma yara, amemtakasa yeye mzima, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume amependwa sana na Mwenyezi Mungu, na ukimpenda Mtume na wewe utapendwa na Mwenyezi Mungu na mambo yako yote. Nyinyi watoto, kwa sababu ya Mtume, kwa sababu ya Mtume tutafaulu.
اللهم صل وسلم عليه.
Kuna kisa kimoja, kuna mtoto alisafiri akenda Maka na babake. Yule babake akafa. Alipokufa njiani, mzee akabadilika rangi, akawa mbaya sana. Mtoto akalia sana, akaona hii ni dalili mbaya, akamshika mzee wake na huku yualia, akapata na usingizi. Mara asikia harufu mzuri, Mara ntokea mtu hamjui, hakumweza kumtanganya yale mato yake. Akaja yule mtu akamgusa yule babake, akitaka kumshika hivi akainuka, hamuoni yule mtu. Sasa pale alipokuwa mpapasa hivi, akamwambia babako ilikuwa ni mtu ateleza teleza sana kwenye mambo yake, aiwa asi sana, lakini ilikuwa saa zote aniswalia mimi, saa zote aswalia Mtume. Kwa hivyo mimi nimekuja kumsafisha kabisa. Akiamka amuona babake amebadilika kabisa kwa ile swala ya Mtume yule mzee alipokuwa akiitoa. Tusiateni masala haya, masala ya kumswalia Mtume mambo makubwa sana, wenye kusimamia, wenye kusoma, wenye kila kitu, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia kheri. Mwenyezi Mungu atakikuza chuo hiki kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallam alayhi.
Mwenyezi Mungu atawainua kila watu, kila wazazi, kila alosaidia kila kitu kwa katika kutukuza mazazi ya Mtume. Wa bihadha wasalamu alaikum walafu minkum.